Visa vya wazee kuuawa kwa madai ya uchawi katika kaunti ya Kilifi vinaendelea kuleta wasiwasi miongoni mwa jamii. Kulingana na utafiti wa shirika la utamaduni la Malindi, wazee 400 hupoteza maisha yao kila mwaka kusingiziwa kuwa ni wachawi ama kwa masuala ya uchawi. Manusura hukimbilia kituo cha Madka ili kuwalinda dhidi ya mahasimu wao. Kwa sasa kituo hicho kina zaidi ya watu 30 ama wazee 31 ambao hutegemea msaada wa wahisani, huku wengine wakikimbilia katika eneo hilo pindi tu wanapotoka mvi.
The kind of killings that take place is traumatizing in that the bodies are usually dismembered. When the scene of crime goes to the place where the murder took place, you find that the head is on the side, the leg may be found near a river, the intestines may be found hidden in a grass area.
We want to take a step towards trying to find a solution. It is a deep and deeply rooted cultural thing because it borders witchcraft, and I think our main problem is the Witchcraft Act as it is now.
Kuna makundi ya vijana ambao wanaua wazee ili waweze kuuza zile shamba zao, wanunue vitu wanavyotaka kama bajaji, ili waweze kuangalia maisha yao. Na wakati mwingine utakuta kwamba labda hata ni mzozo wa shamba, alafu mmoja akiwa ana matatizo, yule mwingine anasemekana amemroga mwenzake.